Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabi dhawi sharaf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo tutaingia al-lailatu thamina ashara, usiku wa 18 katika mwezi wa Ramadhani. Unatakiwa usome uswali swala gani? Asema ithna ashara rakaati, katika usiku wa 18 utaswali rakaa 12. Yaqra'u fi kulli rak'atin bi ummi al-Qur'an, katika kila rakaa moja katika hizi 12 utasoma alhamdu mara moja, kisha wasabbih isma rabbikal a'la, utasoma sabbih isma rabbikal a'la marratan, mara moja. Wa qul ya ayyuhal kafirun, na kisha utasoma qul ya ayyuhal kafirun mara moja. Wa qul huwallahu ahad, na kisha utasoma qul huwallahu ahad mara moja. Hizi zote unazisoma katika kila rakaa, unasoma sura hizo. Kila rakaa unasoma alhamdu mara moja, sabbihisma mara moja, qul ya ayyuhal kafirun mara moja, na qul huwallahu ahad utasoma mara moja kila rakaa. Wa yaqra'u hadha ad-du'a ba'da salam, ukimaliza kutoa salamu utasoma dua hii: Allahumma nabbihni fihi albarakati asharihi wa nawwir qalbi bidhiyai anwarihi wa khudh bikulli a'dha'i ila ittiba'i atharihi ya munawwir alqulubi algharifin. Hiyo ndio dua utakaoisoma katika usiku wa 18 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie hizi dua tuwe ni wenye kuzisoma. Ukisoma dua hii basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umri wako wote atautia baraka na utaishi muda mrefu hapa duniani. Na watu wengi wanatamani duniani waishi muda mrefu. Kwa sababu gani? Akhira watu hawataki, wanataka dunia. Na ndio maana Mtume akasema ukisoma dua hii basi umri wako mrefu utaishi duniani, umri uliokuwa na baraka, na misukosuko yote haitaweza kupata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.